Mtazamaji wa TAKUKURU TV, wilaya ya Mkalama ni moja ya wilaya iliyopo mkoani Singida na ilipata fursa ya kutembelewa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 na kuangazia miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa daraja la mawe. TAKUKURU TV inafika katika kijiji cha Miganga uliopo mradi huu uliogharimu takribani milioni 180 mpaka kukamilika kwake. Akitoa maelezo mafupi kuhusu mradi huo, meneja wa TARURA wilaya ya Mkalama, Mhandisi Mang'ara Magoti amesema.
Mradi huu umegharimiwa na serikali kuu kupitia fedha za maendeleo za jimbo kwa mwaka wa fedha 21/22. Mradi huu mpaka kukamilika kwake umegharimu kiasi cha shilingi milioni 180,584,560 na fedha zilizolipwa kwa mkandarasi ni shilingi milioni 171,555,142. Jumla ya fedha zilizookolewa baada ya kutumia teknolojia ya mawe ni shilingi milioni 639,415,640, kwani lingejengwa kwa kutumia zege na nondo lingegharimu kiasi cha shilingi milioni 820. Faida za mradi kwa wananchi: kurahisisha huduma za usafiri kwa wananchi hasa wakati wa masika kwa wananchi wa kata za Kito, Miganga na Nduguti. Wanufaika wa mradi ni wananchi wote. Matarajio: kuboresha usafirishaji kwa wananchi na kwa urahisi ndani ya wilaya ya Mkalama. Mwisho, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022, kwa heshima na taadhima tunakuomba uzindue mradi wa daraja la mawe kijiji cha Miganga, kata ya Miganga.
Akitoa rai katika uzinduzi huo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022 Bwana Saili Nyanzabagara Gerumana amesema.
Sasa hivi kuna teknolojia nyingine tena ya utekelezaji wa miradi kwa maana ujenzi wa madaraja kwa kutumia mawe ambayo inaokoa kiasi kikubwa sana cha gharama. Unaletea kiasi kidogo cha gharama, unatekeleza mradi tena unajenga, unaletea ujenzi wa kujenga daraja moja kwa ile hali ya kawaida ambayo tulizoea ya nondo, zege, ukajikuta umejenga madaraja hata matatu au mawili mazuri kabisa kwa kutumia mawe. Kwa wataalamu wetu, kazi nzuri, Mwenge wa Uhuru umependa. Lakini sambamba na utekelezaji wa kazi hiyo, kuna kipengele cha kuweka reflector kwenye kingo za daraja. Hizo reflector mlizokuwa mmetuwekea, Mungu anawaona. Mtuwekee reflector ambazo zinatakiwa. Mnaelewa, eh? Kuna reflector ambazo ni maalum kwa ajili ya madaraja, zinafungwa vizuri, zinakaa pale, zinadumu. Hizo reflector za kubandika kwenye malori bwana, msitubandikie bwana wataalamu wetu, msije kuzalisha taaluma zetu za uinjinia. Kwa hiyo mtuwekee reflector zinazopendeza, mradi wetu uweze kuwa katika mazingira ambayo ni mazuri na tayari kwa watumiaji kuweza kuanza kutumia. Ndugu zangu wana Miganga, ndugu zangu wana Ipuli, sambamba na hilo niwakumbushe ndugu zangu, kuna zoezi la sensa za makazi litakalofanyika mwezi huu tarehe 23 mwaka huu 2022. Hakikisheni ndugu zangu wote kwa ujumla wetu tunashiriki zoezi hilo kwa maendeleo yetu sisi sambamba na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Wilaya, baada ya kusema maneno hayo, Mwenge wa Uhuru umependezwa na kuwepo kwa mradi huu wa daraja uliojengwa kwa mawe na umeridhia kuzindua mradi tayari kwa matumizi kwa ndugu zetu wa Miganga na Ipuli na wengine wote ndani ya vitongoji vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana ndugu zangu.
TAKUKURU TV inapata fursa ya kuongea na mbunge wa jimbo la Iramba Mashariki, Mheshimiwa Francis Isaac, ili kujua ujenzi wa daraja hili una faida gani kwa wananchi wa kijiji cha Miganga na vijiji vya jirani.
Naitwa Francis Isaac Mtinga, ni mbunge wa jimbo la Iramba Mashariki, halmashauri ya wilaya Mkalama. Mimi binafsi kwa niaba ya wananchi wangu, kwanza napenda nimshukuru sana rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama kwa kipindi kifupi ambacho amechukua nchi hii amemwaga fedha za kutosha sana katika majimbo yetu. Mfano mimi kukiona daraja hili tulipata hela za jimbo shilingi bilioni 1. Wenzangu wengine wali kwa sababu ni wa mijini wamejenga lami, lakini mimi niliamua tujenge madaraja na tumejenga madaraja kama haya takriban 5 ndani ya halmashauri hii. Kwa hiyo ukiangalia korongo hili, wananchi wa maeneo haya kata hii ya Miganga mpaka Nkinto mpaka Mwangeza wanaitegemea njia hii. Na kipindi cha masika hapa ilikuwa maji yakipita inabidi watu wasimame mpaka maji yaishe ndio wapite. Lakini sasa kwa dakika 5 tu watu wanakwenda mpaka wanafika kata ya pili. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana rais wangu kwa kweli, wananchi wa Mkalama, wananchi wa jimbo la Mkalama, kwa sababu tunajua tayari rais tunaye kwa mwaka 2030, labda nafasi zingine hatuna la kusema zaidi ya kumwombea Mungu, kumwombea amani ili aweze kutuongoza zaidi katika nchi yetu. Kwa kweli tuna raha sana kwa jinsi ambavyo ameitendea haki. Fedha zimeenda kwenye elimu za kutosha, fedha zimeenda kwenye afya, tuna hospitali ya wilaya tayari tunajenga, Tuna vituo vya afya viwili milioni 500 500 mama ameleta, na bado kuna fedha za barabara anaendelea kutupa. Kwa kweli binafsi kama mbunge nashukuru kwa jinsi ambavyo rais ametutendea haki katika jimbo letu la Mkalama. Niwaombe wananchi wa Miganga, wananchi wa kata hii na wananchi wote wa wilaya, kwa sababu wanapita wananchi wengi hapa kwenda hospitali ya wilaya. Daraja hili ni mali yao, ni mali ya wananchi, na kama mnavyoona zimetokana na mfuko wa maendeleo ya jimbo. Kwa hiyo ni daraja mali yao, mbunge ni mali ya wananchi. Kwa hiyo daraja hili ni la kwenu wananchi wa Mkalama, mlitunze. Yoyote utakayemuona anahujumu hapa, ujue anahujumu uchumi wa nchi, anahujumu wana Miganga, anahujumu wana Mkalama. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, daraja hili tuliangalie kama lulu, tukumbuke shida tulikuwa tunapata, ndivyo ambavyo tutunze daraja hili kwa jinsi ambavyo sasa litatusaidia.
Kwa majina naitwa Akbaru Shabani Selemani, mtendaji wa kijiji cha Miganga, wilaya ya Mkalama, mkoa wa Singida. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona adha ambayo wanakijiji wa kijiji cha Miganga walikuwa wanaipata awali. Awali watu walikuwa wanapata tabu sana kupita hapa kuelekea wilayani kupata huduma mbalimbali za kiuchumi, za kijamii. Kama mnavyoona hali ya halisi hapa hakukuwa na chochote, ilikuwa ni korongo. Kwa hiyo wanawake, wanaume, watoto walikuwa wanapata tabu sana kupita hapa, hasa kipindi cha masika. Na ukizingatia kuna shule ya sekondari hapa Miganga, shule ya sekondari ambayo inajumuisha kata nzima. Kwa watoto wanafunzi kutoka kijiji cha Ipuli walikuwa wanapata tabu pia kuingia sekondari. Kwa baada ya kujengwa daraja hili, fursa kubwa sana imefunguka. Kwanza, watoto wanaweza sasa hivi kwenda shuleni bila usumbufu wowote. Pili, wananchi wanaweza kufanya shughuli zao za kiuchumi pasipo na mashaka. Mwanzo ilikuwa kuku kumtoa Miganga unampata kwa shilingi 5,000, 4,000. Lakini ukienda wilayani 15,000, 20,000. Sasa hivi kuku zinafatwa huku huku kwa sababu ya barabara hii, kwa sababu ya daraja hili, kuku wananunuliwa kwa 15,000 mpaka 20,000 mwananchi akiwa kijijini huku huku. Kwa hiyo ni fursa kubwa, imefungua uchumi. Niipongeze serikali yetu kwa kweli, kama Tanzania tumepiga hatua. Sisi tulioko kijijini huku tunajua, tunasema hivi, tumepiga hatua kama nchi. Kwa kweli imefungua uchumi, wananchi sasa hivi wana raha, na ukijaribu kuangalia hawana neno la zaidi ya shukrani. Na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, aendelee kuupiga mwingi. Watoto wa mjini wanasema wanaupiga mwingi, aendelee kuupiga mwingi kwa miradi mingine.
Kwa majina naitwa Agripina Joseph Kitiku, ni mkazi wa hapa Miganga. Kwa kweli tunaishukuru serikali imetujengea daraja hili hapa, kwa sababu yani mwanzo ilikuwa mvua ikinyesha tunapata changamoto kama kwenye kusafiri hivi, tukitaka kusafiri tunaenda mjini tunakutana na changamoto kama hiyo. Inabidi yani tusubiri mvua ikiwa inanyesha kubwa, inabidi yani tusubiri mpaka maji yapite kwanza, alafu na sisi ndo tuje tuvuke. Au vile vile mvua ikiendelea kunyesha kwa siku nzima, inabidi kama ulikuwa umesafiri umeenda huku hivi kijiji cha pili, inabidi ulale huko kwanza mpaka kesho ndipo utakapovuka. Kwa kweli tunaishukuru serikali ya Mama Samia imetusikiliza, kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa mfano hata kama watoto walikuwa wakitoka huku hivyo waenda shuleni huku, watoto wanakuwa wanapata shida. Kwa mfano mtoto akichelewa huku hivi kuvuka barabara, inabidi asubiri kwanza mpaka maji yatakapopita ndipo atakapoenda shule. Au kama ni hivyo mtoto inakuwa inasababisha hata kufeli mtoto masomo. Mtoto anapata changamoto kama hiyo, hafiki shuleni kwa wakati, anakosa masomo, au akisubiri maji yakipita ndio inabidi aje aende tena shuleni. Akienda shuleni pia kuna adhabu za walimu, anabidi mtoto achapwe. Kwa hivyo inakuwa inamwathiri mtoto kisaikolojia. Lakini kwa hivi tulivyojengewa sasa hivi, yani tunashukuru sana, yani tunashukuru sana kwa kweli.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, moja ya mikakati iliyowekwa katika wilaya ya Mkalama ni kufungua njia zote za kiuchumi ikiwemo mawasiliano ya barabara za kuingia na kutoka katika wilaya hii. Ili kufahamu mikakati hii, TAKUKURU TV ilimtafuta meneja wa TARURA wilaya ya Mkalama, Mhandisi Mang'ara Magoti, ili kuelezea faida za mradi huu na changamoto walizokuwa nazo wananchi wa eneo hili kabla ya ujenzi wa daraja hili.
Kwa jina naitwa Engineer Mang'ara Magoti, ni meneja ya TARURA mkoa wilaya ya Mkalama mkoa wa Singida. Juu ya TARURA ni taasisi inayoshughulika na matengenezo ya barabara katika wilaya yetu nzima, ambayo wilaya yetu ina Kilomita 477 za barabara ambazo tunazishughulikia, ambazo nyingi zina sehemu mbalimbali za vivuko ambazo wananchi wanashindwa kupita. Katika changamoto hizo za vivuko ambazo ni maeneo mengi ya wilaya, ndio ilipokuja kuibuliwa mradi huu zaidi ya miaka 3 iliyopita kwa ajili ikiwa na shida ya wananchi kuvuka wakati kipindi cha hasa masika, wananchi wanashindwa kuvuka kwenda kupata shughuli zao za kimaendeleo, wengine kusafiri. Kwa hiyo katika bajeti zetu tukaamua kujenga ile daraja kwa kutumia teknolojia nafuu ya mawe, ambayo yale madaraja yanaitwa upinde wa mawe, ambazo kwa Kiingereza yanaitwa Hack Bridge, ambazo yenyewe yanajengwa kwa pesa nafuu, ambapo ile daraja makisio ambayo kwa ya kulijenga kwa kutumia zege pamoja na nondo tulikuwa tunakadiria kutumia shilingi milioni 820, lakini hizo pesa kwa hiyo miaka 3 ikawa haipatikani. Lakini baada ya kuwa tumeanza kutekeleza hizi teknolojia ya kujenga kwa kutumia mawe, daraja hili tukaja kulijenga kwa shilingi milioni 180. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani ambako tumeweza kuokoa zaidi ya shilingi milioni 600 na kitu, ambazo ndio tumepata unafuu wa kulijenga, bali lina urefu wa mita 30 na upana wa mita 7, ambapo faida ambayo baada ya kumaliza kulijenga ni faida kubwa ambayo sasa wananchi wengi ambao sasa muda wote kwanza ule usafiri umeongezeka saizi, wanapita wanaenda shughuli zao za kiuchumi, ambao sasa kwa maana hiyo kwamba kuna manufaa ambayo wananchi kuongeza hata kipato chao cha kimoja mmoja mmoja wanaweza wakaendelea kunufaika, kwa sababu watakuwa wanasafiri kutoka kwenda makao makuu ya wilaya kwa urahisi au kwenda mkoani kwa urahisi kusafisha mazao yao. Na faida kubwa ya serikali ndio kwamba serikali imepata faida kubwa ya kuokoa pesa, ya kusave pesa nyingi, ambayo sasa ile pesa ikipatikana sehemu nyingine itaenda kujenga sehemu maeneo mengine kwa kutumia teknolojia ya mawe, ambayo sasa kwa sisi sasa hivi hapa haya madaraja ya mawe mpaka sasa hivi tunayo madaraja makubwa manne ya aina hii, lakini madogo yake tunayo zaidi ya 15 ambayo tunaenda kujenga katika wilaya yetu maeneo mbalimbali.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, baada ya uzinduzi wa mradi huo wa daraja la mawe, Mwenge wa Uhuru pia ulizindua klabu ya wapinga rushwa shule ya sekondari Nduguti iliyopo wilayani Mkalama na kutaka kujua wanapambanaje na madhara ya rushwa.
Wa kipindi cha kuzuia kupambana na rushwa mnaoipata kulingana na muda uliopangwa na shule, muda huo uendelee kuzingatiwa. Wanafunzi ninyi muendelee kupata elimu hiyo, muhakikishe wote mnakuwa na elimu ya kutosha kuzuia kupambana na nini? Na rushwa. Umeelewa? Na elimu hiyo mkipata, muitumie kwa muifanyie kazi kwa vitendo. Muifanyie kazi kwa vitendo kwa kuisambaza kwa wanafunzi wenzenu ambao sio wanachama wa klabu ya kuzuia kupambana na rushwa katika shule ya sekondari Nduguti. Muipeleke elimu hiyo kwa wanafunzi wengine ambao sio wa shule hii. Muipeleke elimu hiyo kwa ndugu na jamaa zetu kwenye jamii zetu tunazotokea. Unaelewana? Hii tunaifanya hivi kuhakikisha Tanzania wote wanakuwa na uelewa wa kutosha wa mapambano dhidi ya nini? Tunaelewana? Mbona mnaongea kinyonge sasa? Kuzuia rushwa.
Ni jukumu langu.
Kuzuia rushwa.
Ni jukumu langu.
Mwenge wa Uhuru oye! Leo klabu hii ya kuzuia kupambana na rushwa shule ya sekondari Nduguti inazinduliwa rasmi na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022. Mwenge wa Uhuru oye! Asanteni sana wadogo zangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusimama Mwenge wa Uhuru kwenda kwenye hatua inayofuata.
Rushwa adui wa haki. Kuzuia ni jukumu langu. Rushwa adui wa haki. Kuzuia ni jukumu langu.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala hii iliyoangazia utekelezwaji wa mradi wa ujenzi wa daraja la mawe lililopo katika kijiji cha Miganga wilaya Mkalama mkoani Singida na ufunguzi wa klabu ya wapinga rushwa shule ya sekondari Nduguti.
Tunakusihi ushiriki katika hatua zote za utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kutoa taarifa za vitendo vyovyote vinavyoweza kuathiri utekelezaji wa miradi hii kwa mamlaka zinazohusika ikiwemo TAKUKURU. Hadi wakati mwingine, tunakusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.